We have turned our altars into solutions and solution points. Watu ambao wameokoka na wamekomaa, kama ameokoka hata asipopata solution, yeye alichagua kuabudu Mungu. Bali Mungu asipojibu maombi yangu ninamwacha, ninamtoroka. Bali Mungu asipojibu maombi yako sasa anaacha kuwa Mungu. He is God even when your prayers are not answered. And we are worshiping God because we decided to worship him. Tuliamua kumwabudu Mungu. Hatukuchaguliwa, hatukubembelezwa, hatukushurutishwa. Kwa akili timamu, we have chosen to serve and to worship God. Whether things are right or not. Nilikuwa naongea na wanandoa nikawaambia, unajua kuna stages za ndoa. Inaanzanga na kupendana, si ni kweli? Wakati ule mnakutana, hey, I love you. Haki jamani, sikulangi hata jana sikukula. Nikikufikiria, hii hata sikulala. Alafu niliota. Sasa kama hakulala aliota aje? Iko na ukora mingi hiyo stage ya kwanza. Ni stage ya kukuja pamoja, kukutana. Lakini kuna stage inafikanga kwa ndoa ni ya kuamua. Hapo hakunanga mambo ya kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo stage inaitangwa ya kuamua. Yaani mimi nimeamua nitakaa na hii. Bwana asifiwe. Wale walifika kwa kuamua sema amen. Wengine hawezi sema kwa sababu watu wanaangalia. Sasa hiyo stage ni mzuri sana. Na hiyo ndio inasimamishanga ndoa. Mimi niliamua tu kukaa na hii nyang'au hata kama ni nini. Yaani uko kwa hiyo ndoa kwa sababu uliamua tu kukaa na hii. Lakini si ati ukianza kuangalia vitu zingine yenye inafanyanga hata huwezi kukaa. Lakini kwa sababu uliamua, hali umefika umeamua. Sasa hata nini ifanyike, nini ifanye nini, mimi ni wa hapa nitazikwa pale. I'm here. Praise the name of the living God. Hiyo ni stage ya ndoa na iko kwa waokovu na hata wenye si waokovu. It is there. So unaona ulikuwa unaitangwa majina mzuri mzuri ile stage ya kwanza. Leo hivi naitangwa nani? We. We. Ama kama uko na mtoto sasa unapewa mama huyo ama baba huyo. Sasa tumebadilisha. Praise the name of the living God. Stage ya kuamua ni mzuri sana. Kwa sababu hata mtu akikuletea vitina ama akwambie nimeona fulani wapi ama sikia nini, unaipokeanga na unamwambia it's okay. Kwa nini haitakuaffect? Kwa sababu uko kwa stage niliamua kukaa naye. Sasa mtu atakwambia nini na uliamua? So we are serving and worshiping God kwa sababu tumeamua tutakaa na huyo Mungu. Hata kama hatatatua mashida zile tuko nazo, tumeamua tutaabudu huyo Mungu tu. We are with God because we have chosen to be with him. Praise the name of the living God. Hallelujah. Naongea na watu kwa hii nyumba kweli. Si Mungu atusaidie so that we align today to the purpose and the design of God for our lives in the name of Jesus. Lakini Mungu si katili ati tunakaanga naye na hatutuangi shida zetu. Nasema ya kwamba tutapona, tutafunguliwa na tutabarikiwa, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda huyu Mungu wetu. May God bless you and do you well. Tunapoenda kuomba in the name of Jesus. Emmanuel kuja kwa piano. Muda wangu umeisha, tutaenda. We shall proceed in the name of Jesus. Kwa ibada ya pili. Amen. Watu wamebarikiwa kwa hii nyumba kweli. Namalizanga kwa kusema, kwa inasema Amen. Wanasema hivi, iwe.
Ni watendaji wa neno, lakini si wasikiaji wasahaulifu tu. So ili ujumbe ambao umepata leo ikusaidie, ni wewe kuichukua na kuanza kuitumia. Sasa ukisikia wale matapeli wakianza kukuja kwako na injili ingine, unamsikilizanga, mpatie time tu aongee. Unamsikilizanga. Umewahi sikiliza mtu mjinga? Mtu mjinga amewahi ongea ukiwa anaongeanga na unamsikiliza tu umenyamaza. Akimaliza unaanza kumlecture. Kama uko na hiyo, kama uko na courage, unaanza kumuuliza kitu ya kwanza. Na watu wakora watakangi maswali, unamuuliza kwanza nyota ni nini? Na umwangalie kwenye macho. Ni sawa, ni kanisa, lakini nyota ndio nini? May God give us this grace. Tusimame kwa miguu zetu. Mataifa yote anakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Haleluya. Wewe ni usiyeshindwa, usiyeshindwa. Somebody worship. Usiyeshindwa Bwana, wewe ni Mungu Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Mwambie Bwana kwa imani, wewe ni Mungu Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Rakatayaba, usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana. Ah, si umwabudu Bwana katika roho. Ai. Usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Bwana wangu haushindwi kamwe, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa atakaya, usiyeshindwa Bwana, oh, ushindi Bwana. Ai, anasikia vizuri wakati tunakiri haishindwi. Baba usiyeshindwa, mwambie haushindwi Bwana, Bwana haushindwi kamwe. Atayaba, usiyeshindwa Bwana, Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa. Atayaba, Mungu wangu usiyeshindwa. Ai, mara tena, mara tena, usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana, wewe ni Mungu. Ai, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Bwana, Mikono yako tunapoomba. Baba wa mbinguni, Mungu wa milele, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru wewe mwaminifu katika maisha. Sijawahi kuona Mungu kama wewe na sijawahi kusikia mwingine ambaye ninaweza kulinganisha na wewe. Bwana, ninakushukuru kwa wapendwa hawa wamekuinulia mikono, na ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umenena kwa maisha yao. Naomba Bwana wahudumie siku ya leo, wako hapa kwa ajili yako. My Father, we are here for you, and everything is about you, Lord. I pray that you come into their lives and realign them, oh God, in the name of Jesus Christ. Position them in their positions. My Father and my God, I pray that you minister to each and every one of them according to their needs. In the name of our Lord Jesus Christ. Ninaomba Bwana ukaweze kutimiza mpango wako kwa ajili ya maisha yao. Wasaidie kuanzia siku ya leo, wakitoka katika nyumba hii waanze kutembea katika mpango wako Bwana, watembee katika mausia yako, watembee katika mapenzi yako, na safari yao haitazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana utukuzwe, wewe ni mwema, utukufu na sifa zina wewe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Pigia Yesu makofi mazuri.